Nyumba moja babu, bibi, watoto wajukuu. Dakika moja kicheko, ya pili ngumi mkononi. Kuna amani mizozo, yani ni shida tu. Oh. Siwa na mwadawa siku Hamadi na tukae.
Wewe girlfriend yake baba. Hivyo viripoti vya vyakula vinakwenda?
Bibi, vingine havikuhusu. Donoa donoa wewe. Kila jambo nataka kujua, vingine vikupitege. We vipi?
Hivyo una kichaa eh? Kwa vitu hizo kama kwetu. Na sisi hatujashiba, tuna njaa bado. Tuna vipasa vinapakiwa, vinaenda wapi? Hapo kuna cha mashavu hapo. Eh?
Cha mashavu. Mwanao si mtu mzima huyu. Ajihudumie, yeye kazi yake kutwa nzima kuzurura.
Sasa wanao wadogo wewe. Hao wengine wana midevu ya hivi, wadogo hao. Si wazee hao.
Maana mpaka wengine wamesahau kabisa kukaa kwa waume zao.
Jamani, kama mmechoka kukaa hapa, nendeni mkalale.
Rafiki yangu nakuhurumia, una kilema cha maisha. Pole.
Kwa hiyo kwa nyama za watu kidogo kidogo akili zinaruka. Sasa umhurumie wewe au sisi tumhurumie yeye huyu? Unamjazia mizigo sasa ya kwake, sio damu sio zake. Sisi wanaye, wewe vipi? Ha.
Bi Msumi, ndio hili. Haya. Wache niwawahi hao, maana niliwaambia waje kula hapa mpaka sasa hivi sijawaona na siwaelewi.
Salamu zao.
Haya.
Hata kunibakizia.
Kile kile pale kachukue.
We! Sogea kama sijakufinya mapaja yako. Mwana kuzurura uso faida. Umechucha kwa kutumika. Togwa la mkoleni wewe. Hapo ulipo jasho kali, wakupega na marashi unukie.
Hey. Hivyo mama una wazimu eh?
Una wazimu mwenyewe?
Kichaa kidogo kinakupandaga wewe. Una wazimu na kichaa wewe mama. Unapomchama mwanangu kafanyaje? Yaani vyakula vipi kwa humu ndani, vitafutwa na ndugu yetu, baada ya usambaze vyetu wote kila sehemu, sisi tukunyamazie kimya tu, si ndio? Eh?
Baba, hayo yanayotendeka unaona sawa kweli baba? Mbona umekaa kimya?
Mama, hebu letege ripoti hapo kwanza.
Bibi waache. Hajachukua aone. Kama sijampasua nitampasua mpaka mama zake watachanganyikiwa. Yaani nitampasua kweli, mnajita azimu nyie. Mnabararuka saa zote tu. Saa zote kubararuka.
Kwa unanitishia mimi au unamtishia mama?
Na kutisheni nyote nyie.
Habari za hapa jamani.
Salama.
Nzuri.
Salama. Sasa mwenye kiotipoti chake ndio huyo kawasili.
Hey. Tuma salamu kwa watu watatu. Yaani nasemaje? Leo hapa hakitoki chakula. Hapa leo hakitoki chakula, tuko macho, tuko wima leo.
Yaani vitu vidogo vidogo vinawatoa roho na sura zenu zilizokuwa mbaya.
Wewe yako nzuri. Umeuliza kwenye kioo eh? Umesifiwaje?
Jamani, nyamazeni. Nasema kama baba yenu.
Unasema wewe au sauti ya mkeo? We baba, mbona umelishwa sana midawa? Yaani tunasema sisi tumekaa kimya jamani. Wewe unachelewa. Kakipute kile kiotipoti. Kakipute pale. Eh. Nenda kakiputile mbali.
Vipi, tunaweza kusemezana?
Sio kwa sasa Nasoro.
Unataka iwe lini? Ukiwa umeshaharibu kila kitu Auntie Chiku.
Napambana nisiharibu. We ulioni hilo?
Labda mimi sielewi. Unatawanyisha kila kitu.
Nyinyi kuwa hapa ndo kila kitu. Unataka urudi kwa kina Siwa, Mwadawa na Kobisi?
Kama itatufanya tuwe huru na wenye furaha ni sawa.
Hatuwezi kuwa na furaha.
Ni chimbuko letu, lakini
siwezi kurudia kosa. Wale wananitegemea pia, kumbuka hilo.
Mama, kwa ndio kutaka kusema kwamba umeacha kabisa kuimba?
Kwani kuimba kuna faida gani zaidi ya haya maisha? Hmm?
Unakuwa mtumwa wake sasa.
Cholo, chunga mdomo wako.
Mama, huwezi kujitosa baharini kwa kigezo cha unafuu wa maisha.
Nyinyi wadogo sana kuelewa.
Tunaelewa kila kitu, hatuna udogo huo. Ni vile tu wewe hutaki kutusikiliza.
Kwa naona leo mmeamua kuniwekea kibunge, sio?
Sio hivyo mama.
Sio hivyo nini? Aya, ndani. Taia, nimesema ndani.
Naona hujaongea njia nzima,
Unataka niongee sio?
lakini kwa kuelewana.
Sawa. Nataka uniondolee ule mtu mweusi kama usiku wa barawi.
Ni msanii yule, na pia ni biashara hii ajira.
Ni msanii wa nini? Sijaona chochote anachoimba pale.
Nimemwambia Ndaki na Bi Mwanaidi wamfue.
Hatuna muda wa kupoteza kufundishana. Wewe unaenda kuokota mizoga kweli huko ambayo imemshinda fisi, wewe utaiwezaje?
Hebu tumpe muda kwanza.
Labda una ajenda naye binafsi, mimi sijui, siwezi kujua.
Ajenda kama hivi.
Labda matumizi yako binafsi.
Au nimefanya kosa kukwambia ongee?
Bado hujasema. Muda wangu ukifika wa kuongea nitakwambia.